Yake kuweza kuzungumza, lakini hapa niko na mtoto wa marehemu na ngoja niweze kuzungumza naye mawili matatu ili aweze kusema kile ambacho alikuwa akifahamu kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ametangulia mbele ya haki. Kwanza pole sana kwa msiba kakaangu.
Asante.
Natamani kidogo nisikie kabla ya kifo chake marehemu, kama uliweza kupata bahati ya kuzungumza naye, alikuambia nini?
Mpaka anafariki nilikuwa naye, mpaka anafariki jana nilikuwa naye usiku. Hata mimi nilimlisha mchana. Ya, nilimlisha mchana, alikula vizuri tu. Then baadaye ndio hali ikabadilika usiku kwenye saa 7 hivi. Ndivyo hivyo kuja kuangalia baadaye tukaona kabisa kwamba amekata roho. Tukampeleka hospitali Muhimbili, wakaconfirm kama kweli amekata roho. Ndio hivyo tu.
Wakati unazungumza naye mzee kabla ya kifo chake, labda alikuwa anasemaje, ulikuwa unamuonaje hali yake mpaka hiyo jana?
So mzee siku zote alikuwa ana hope kwamba iko siku atasimama na ataendelea na kazi yake ya muziki kama kawaida. Lakini ndio hivyo tena. Alikuwa na hope kubwa sana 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 kwamba atarudi kwenye kufanya kazi. Lakini sikio tukimpeleka hospitali, nakumbuka nikimwambia baba utarudi kwenye hali yako ya zamani, akaniambia alitikisa tu kichwa basi kwamba hivyo. Na nakumbuka hata mama mzazi pia alimwambia kwamba, anambia mke wangu wewe, neno unanipeleka hospitali, sijui kama nitarudi. So ni vitu ambavyo sasa ukikaa ukianza kuvikumbuka unaona kwamba ilikuwa ni dalili zote hizo kwamba labda mzee atakuja kutuacha. Kwa hiyo ndivyo.
Pole sana, lakini wewe ni mmoja kati ya watoto ambao umehusika sana kupambania afya ya mzee, maana ulishawahi kusafiri mpaka India kwa ajili ya kuweza kumpeleka kupata matibabu. Labda utuambie safari yenu kipindi kile ilikuwaje na alivyorudi alikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa nzuri na nashukuru pia serikali ilitusaidia sana kwenye hii safari. Tulienda India, alifanya upasuaji akawekewa pampu ndani ya mwili wake ili imsaidie kutembea au mikono hii imove, sababu alikuwa tayari amesha paralyze mikono na miguu. So kilichobakia ilikuwa ni mazoezi na kuzingatia zile dawa, lakini mwisho wa siku ikawa tofauti, na ndio wiki 2 zilizopita hali ya mzee ikabadilika. Kubadilika kwamba alikuwa anakosa appetite, hajisikii kula kabisa, mara ghafla macho yakabadilika rangi, akawa ni rangi ya njano. Kwa hiyo kwa ile experience ndogo ambayo tuko nazo, kwa sababu hii tatizo huenda kawa labda ni laini. Kwa hiyo tukampeleka hospitali, walimwangalia madokta, so mwisho wa siku akaconfirm kwamba alikuwa na tezi dume ilimrudia tena mara pili, na ugonjwa wa ini pia ulikuwa upo, kansa ya ini, kwa hiyo tayari ilishasambaa katika ini lake. Kwa hiyo tukaendelea kupata matibabu, mwisho wa siku tukaomba hospitali kwamba kama tunaweza kumhudumia tukiwa nyumbani. Hospitali pia wakaturuhusu. Ndani ya siku 3 ndio mzee ametuacha hivi usiku.
Na kabla ya kifo chake, baada ya madaktari kusema kwamba hali yake imemrudia, walitoa ushauri gani kwenu?
Walituambia tu kuzingatia chakula, kuzingatia mazoezi, na kutake care na mzee mwenyewe. Hiyo ndio kubwa ambayo wameamua, walikuwa wametuambia kwamba tufanye hivyo. Ni hivyo tu.
Kwa wewe ambaye ni mtoto wake na mtu wa karibu kabisa ambaye ulikuwa unazingatia kuhakikisha kwamba mzee anapata matibabu, labda baada ya madaktari kusema hivyo, ulikuwa ukimuona kwenye afya ya namna gani mzee wako?
Na hata sio mimi peke yangu, sababu ni ndugu zangu ambao tulikuwa tunashirikiana pamoja wakati wote, wakati wa shida na raha. Yuko Richard ambaye ni mfamasia ambaye ndio alikuwa mbele sana kwenye swala ya udaktari, sababu anajua mambo yale. Niko na mdogo wangu Jessica ambaye alikuwa pia mbele sana kwenye swala kuhakikisha baba anakula. Niko na dadangu mdogo anaitwa Evelyn na mwingine ambaye ni last born wetu anaitwa Zita. Sisi wote tulikuwa ni kitu kimoja kwamba we have to make sure kwamba baba anasimama. Na tulisimama kabisa kusema kwamba baba lazima asimame, lakini ni hao tena Mungu ameamua kumchukua.
Pole sana. Na uliniambia mzee ameacha watoto 8. Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa 5.
Na mtoto wa mwisho kabisa alikuwa na umri gani?
Mtoto wa mwisho sikumbuki, anaitwa Zita, siwezi kumbuka umri wake miaka mingapi, lakini Zita.
Na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu mzee wako akiwa anafanya kazi na wanamuziki mbalimbali na ukubwa alionao kwenye sanaa, jinsi ambavyo aliendelea kupeperusha kitambaa cheupe kwa nguvu kubwa, na tumeona Jessica akiendelea kuliendeleza jina la baba yake kwa maana ya kufungua sehemu za biashara na kuzipa jina la kitambaa cheupe. Vipi wale wanamuziki ambao walikuwa wakifanya naye kipindi kile mzee bado yuko imara, walikuwa wakimtembelea mara kwa mara kuja kumjulia hali, walikuwa wanaleta msaada wa aina yoyote kwa mzee kuhakikisha kwamba afya yake inarudi sawa sawa?
Yeah, kwa mimi ambaye nakuja, sababu sio mtu akuja kila siku, lakini kuna baadhi ya wanamuziki ambao tunajua wanakuja na kuna baadhi ya wanamuziki ambao tunawajua kwamba hawajawahi kuja. Kwa hiyo inaeleweka katika maisha, unajua hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja, wengine hawaji. Yote ni kumwachia Mungu tu. Nia yetu kubwa ni kwamba tulikuwa na focus na mzee wetu kuhakikisha kwamba amesimama.
Labda neno lako kama mtoto wa marehemu King Kikii, mzee wa kitambaa cheupe, ni lipi kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia kwenye msiba mzito ambao umeukusa taifa na tasnia pia?
Ni kwamba unajua msiba usikie kwa mwenzako usikukute. Ule uchungu ambao tunasikia kama familia. Kweli kwa sababu msiba usikie kwa mwenzako usikukute wewe. Tutamkumbuka sana baba yetu kwa upendo aliokuwa nao kwa watoto wake. Tutamkumbuka baba yetu ni mtu ambaye kwamba alikuwa anapenda amani nyumbani na alikuwa hapendi kabisa mtu wake kuteteleka au kutoka nje ya misingi. Ni mtu ambaye kwamba anapoona kwamba unapenda kitu fulani anakupush ya kwamba uendelee kuendeleza kile kipaji chako. Yes, alijaribu kutuweka katika upande wa muziki. Nakumbuka kuna muda fulani alituweka kama kututest kwamba anakuambia imba nyimbo unaijua wewe. Sisi tukajaribu kuimba nyimbo zote hizo, lakini mwisho wa siku kwamba yote hakuna mwanamuziki. Kwa hiyo aliona kwamba watoto wake hakuna mtu ambaye anaweza akaimba. Kwa hiyo ni vitu kama ambavyo tu baba tutamkumbuka navyo sana katika familia yetu hii.
Unakumbuka tukio gani alilifanya akiwa kwenye stage ambayo lilikufurahisha wewe enzi za uhai wake mzee King Kikii?
Nakumbuka nikiwa mdogo kulikuwa na show ambayo kwa kweli sikuzulia sababu nilikuwa ni mtoto mdogo, lakini tuliona kwa kupitia zile kanda za video za kipindi kile. Wakati alikuja, nakumbuka ilikuwa Sharamwana, nakumbuka wakawa na show naye moja na wakaimba nyimbo moja ambayo kwamba hawakuiplan kuimba, ikatokea just from nowhere wakaimba ile nyimbo. Kwa hiyo nakumbuka the way baba alivyokuwa na perform katika kucheza na kuimba, the way wanavyo nini kupokeana kwenye ile nyimbo na kucheza, na ukiangalia hata wale mashabiki walivyokuwa wanacheza wanafurahia kile kitu. Ni kitu ambacho hakinitoki kichwani kwangu, huwa hakinitoki. Hiyo ndio kubwa sana nakumbuka sana kwa mzee.
Pole sana. Natamani kufahamu wakati umauti unamfika mzee, mama naye alikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu ndio mtu wa karibu kabisa katika kuhakikisha kwamba afya ya mzee iko sawa sawa, msaada wote wa haraka ni mama.
Wakati mzee anakata roho, kwanza kabla mzee hajafariki, mama alikuwa amekaa naye chumbani almost kama dakika 45, mama akimwangalia tu hivi. Sisi tunakuja tunaangalia, tunatoka, tunaangalia, tunatoka. Kwa hiyo baadaye mama akatoka akaenda kupumzika chumbani, kwa sababu sisi ndio tukaja kwa mimi na mdogo wangu Jessica na binamu yangu mmoja anaitwa Lydia. Na ndugu yetu mmoja ambaye anamsimamia mzee wakati sisi hatupo. So ni ile kwamba halikuwa hajui kile ambacho kimeendelea, sababu baada ya baba kuona kwamba hali sio nzuri, tukampakia kwenye gari ndio nikampeleka. Wakati niko njiani ndio mama ananipigia simu, ananiuliza kwamba hujaenda nyumbani kwako? Nikamwambia hapana, naona baba amezidiwa, tunampeleka hospitali. Amezidiwa eh. Basi ndo kutoka nje ndo kukutana sana ndugu zangu kina Jessica, wakaanza kulia. Kwa hiyo ilimuuma na kuniambia kwamba kwa nini umeruhusu mume wangu anakwenda kupelekwa mochwari bila mimi kumuona, naomba nimuone mume wangu. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza na kuwa anavyoviongea. Kwa hiyo baada ya kurudi tulimtuliza, mama akatulia, lakini of course msiba ni msiba, kwamba utatulia, lakini kuna machungu ambayo uko nayo kama ni mume wake ambaye amekaa naye miaka 5 miaka 6 anaumwa, yuko kwenye kitanda. Kwa hiyo ni hivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Hebu nikumbushe jina lako tafadhali.
Joseph.
Nani?
Joseph.
Pole sana Joseph.
Huyo ni mtoto wa tano wa marehemu King Kikii, nguli wa muziki ambaye ametangulia mbele ya haki, na mazishi yake yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu kwenye makaburi ya Kinondoni, na wanafanya utaratibu kuweza kupata nafasi kwenye viwanja vya Leaders ili kuweza heshima za mwisho kutolewa kwenye viwanja vile. Mimi ni Gabi Mtanzania, asante. Maji wa Global TV, tumefika msibani Mtoni kwa Azizi Ali kwa aliyekuwa mwanamuziki wa dansi hapa nchini Tanzania aliyefahamika kwa jina la King Kikii almaarufu kama Mzee wa Kitambaa Cheupe ambaye ametangulia mbele ya haki. Na hapa tuko na msemaji wa familia. Pole kwanza kwa msiba kaka.
Asante sana, asante sana.
Tungependa kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani na ukoje kwenye familia?
Okay, naitwa jina langu naitwa Joseph, mimi ni mtoto wa Mzee Kikii. Yes, na ndio msemaji wa familia katika msiba huo.
Taarifa ya msiba na kifo chake marehemu King Kikii ilikuwaje?
Of course mzee alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu sana, nadhani wote nyinyi mnajua. Sasa mara ya mwisho alikuwa amelazwa Muhimbili wiki mbili zilizopita. Sasa wakati tunafuatilia tatizo ni nini, tukaja kugundua kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa tezi dume, alafu baadaye ikawa imepanda mpaka kwenye kansa ya ini. Sasa alikaa Muhimbili kwa wiki mbili, baada ya wiki mbili then sisi kama familia tukaomba ruhusa kwamba tukamuomba kwamba tuje tumhudumie tukiwa nyumbani. Na alitoka hospitali kama siku tatu zilizopita hivi. Then baada ya kurudi alionyesha kwamba ana improve, chakula akawa anakula vizuri. Sasa jana mida ya saa 7 usiku ni hali ilianza kubadilika, aligoma kula chakula, aligoma kunywa dawa, then tukaona kwamba hii tatizo limekaa vibaya. Then baada ya hapo ilipofika saa 7 dakika 10 hivi, mzee ndio mauti alimfikia akiwa kitandani hapa nyumbani.
Pole sana.
Asante sana.
Na umesema alisumbuliwa kwa muda mrefu kidogo, na labda ichukua muda gani mpaka nyinyi kumtoa hospitali pale?
Leo nikisema muda mrefu ninaongelea kwamba mzee amekaa almost kama miaka 5 hivi anaumwa, na ugonjwa wa kwanza ni kwamba alifanyiwa operation ya pingili za shingoni huku, then kwa bahati mbaya ndio akaja akaparalyze miguu na mikono. Then baada ya hapo tukampeleka India. Kumpeleka India wakamtibu, then tukamrudisha hapa. Ilikuwa 2022 kipindi kile nakumbuka, na mimi ndio nilikwenda naye India. Kwa hiyo baada ya kurudi then tukakaa naye nyumbani kufuata yale maagizo ambayo tulipata kule Apollo India, lakini hatukuwa na mafanikio yote ambayo yaliendelea. So wakati muda unazidi kukaa naye nyumbani ndio akaanza kubadilika, ile hali ikaanza kubadilika, tukaona hapana, tumrudishe hospitali then tujue kama either tutamrudisha India au atatibiwa hapa hapa. Kwa hiyo ndio hapo ndio matatizo yalianza kutokea mpaka juzi, mpaka jana leo alifariki.
Pole sana.
Asante.
Na natamani kufahamu marehemu ameacha watoto wangapi?
Tuko watoto nane. Tuko watoto nane. Kwa ujumla tuko watoto nane.
Marehemu ameacha mke?
Ameacha mke ambaye ndio mama yetu Constancia. Ndio mama yetu mzazi.
Na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi, sisi kama familia tulikaa leo asubuhi baada ya kupeleka mwili mochwari pale Muhimbili, turudi nyumbani tukaona kikao. Sisi kama familia tulikuwa tumesema kwamba tutampumzisha baba yetu siku ya Jumatatu, kwa sababu sisi ni Wakatoliki wa Kristo, huwa hatuziki siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa siku ya Jumatatu, Mungu akipenda tutampumzisha baba yetu. Labda kitokee kitu kingine kije kifanye mabadiliko. Na pia leo tutakuwa na kikao pia cha familia na wajomba wazee wetu, then tutaamua kabisa kwamba ni lini tunafanya tunamzika. Lakini familia kama familia siku ya Jumatatu ndio tumeamua kwamba tutamzika tumzike mzee wetu.
Na mmechagua makaburi gani ambayo ndio atakuwa anaenda mzee kuwa nyumba yake ya milele?
Makaburi, nashukuru Mungu tumepata nafasi pale Kinondoni. Kwa hiyo bado pia tunapigania tupate nafasi pale Leaders, ambapo itakuwa ni sehemu ya wadau, ndugu jamaa na marafiki ambao watamuaga. Then baada ya hapo tunakwenda kumzika pale Kinondoni. Hiyo ndio plan mpaka sasa hivi.
Na mpaka umauti wa mzee, labda kazi zake za muziki alikuwa akiendelea nazo au alikuwa amepumzika kwa sababu ya maradhi?
Na mzee alipumzika kwa sababu baada ya kufanya operation, of course mambo mengi yakawa hayafanyi kazi, mikono, miguu, hata sauti kidogo ilipungua kwamba ilikuwa haitoki. Ilikuwa haitoki. Kwa hiyo alipumzika, lakini bado alikuwa na ile nia kwamba, na alikuwa na imani kwamba nitapona na kazi yangu nitaendelea kufanya kuimba.
Vipi kuhusiana na bendi yake?
Bendi ilisimama kwa kweli, bendi ilisimama. Siwezi kuongelea kiundani zaidi kuhusu swala la bendi sababu makubaliano ni yeye na wafanyakazi wake au nini, mimi siyajui, lakini bendi ilisimama. Hayo mengine siyajui mpaka sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui, labda kwa kuwa ni mtoto na msemaji wa familia, unatamani kushiriki na kuambia watazamaji wa Global TV na vyombo mbalimbali ambavyo vinafanya mahojiano na wewe ili kupaza sauti na kuwajulisha wadau wa mzee marehemu King Kikii waweze kufahamu?
Nadhani wadau wengi wa Mzee Kikii wanamfahamu Mzee Kikii. Ni mtu mcheshi. Mzee Kikii ni mtu ambaye kwamba ni mpiganaji, alikuwa anapenda sana kazi yake. Ni mtu ambaye kwamba ukiharibu kazi yake tu hivi basi mmekosana, iwe kazini hata ukiwa hapa nyumbani, sababu kuna muda huwa anafika, huwa anafanya mazoezi mwenyewe pale nyumbani. Tamka tu asubuhi amevaa taulo lake na labda na vesti, anaanza kuimba. Unapointerfere tu na ile mambo yake tayari mnagombana. Ni mtu ambaye alikuwa na ile commitment ya kazi yake na pia alipenda sana watoto wake.
Pole sana.
Asante sana. Nashukuru.
Mtoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.